Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Unajua kila mwanadamu ana struggle zake. Kama mwanadamu kuna vitu vitakuhangaisha. Haijalishi mtu ni nani, kuna vitu vitakuhangaisha tu. Haijalishi una nafasi gani, kuna struggles utakuwa nazo tu. Haijalishi una level gani ya elimu, haijalishi una uwezo kiasi gani, kuna struggle utakuwa nazo. Haijalishi wewe ni masikini au ni tajiri, kuna struggle utakuwa nazo. Haijalishi umefikia juu kiasi gani, kuna struggle tu ambazo zitakuwepo utakuwa nazo. Haijalishi mtu ameolewa au hajaolewa, haijalishi ameoa au hajaoa, haijalishi ni kijana au ni mzee, haijalishi ni mwanamume au ni mwanamke, kuna vitu vitakuwa vinamhangaisha tu kwenye maisha yake, automatically vitakuwepo. Sasa mahangaiko haya yanaweza kutofautiana kulingana na mtu, yanaweza kutofautiana kulingana na nafasi yake, yanaweza kutofautiana kulingana na mahali alipo, hali yake, uwezo wake. Ila common denominator ni moja, kwamba wote tuna mahangaiko. Unajua, unaweza kumwona mtu kwa nje yuko vizuri sana, ana kila kitu, hakuna kitu amekosa, na unaweza kufikiri kwamba labda huyu hana struggle yoyote ile kwenye maisha, lakini hebu kaa naye. Ukikaa naye akafunguka, unaweza ukaona kwamba huenda wewe una nafuu kubwa sana ambayo hukuwahi kuitarajia. Sasa ninataka tuweke haya mahangaiko kwenye mfumo wa maswali, na nitakuuliza maswali matatu. Swali la kwanza, kwa nini huwa unataka kuwavutia watu wengine? Hivi umeshajiuliza hivyo? Kwa nini kuna hii hali ndani yako ya kutaka kuwavutia watu wengine? Kuimpress others. Kwa nini inakuwepo hiyo? Inatokana na nini? Kwa nini wakati mwingine tunajilinganisha na wengine kila wakati tunatafuta kujilinganisha na wengine? Kwa nini hatuwezi kuridhika na jinsi tulivyo? Kuridhika na kile tulicho nacho. Kwa nini? Sasa hayo ni baadhi ya maswali ambayo karibu kila mtu huwa ana struggle nayo kwenye maisha kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna swali moja kubwa zaidi kuliko haya. Kubwa zaidi kuliko haya. Ni swali tunalojiuliza kila wakati pia. Ni swali ambalo mara nyingi kabla hujafanya chochote au kabla hujafanya maamuzi yoyote yale ya mwisho, utajiuliza, au kabla mtu hajafanya maamuzi ya mwisho kwenye kitu, mara nyingi atajiuliza hilo swali. Na mimi ninaamini ni swali ambalo linawatesa watu wengi sana, linatutesa, hata mimi linanitesa, linatesa watu wengi kwenye maisha. Swali hili ni hili kwamba watu wanafikiria nini kuhusu mimi? Watu wanawaza nini juu yangu? Hilo ni swali ambalo watu wanajiuliza, ni swali ambalo linasumbua watu. Swali hili ndugu zangu linafanya kazi kwenye maisha yetu kwa namna ambayo aidha kwa namna moja au nyingine, na ili swali linaweza kuathiri kabisa, kutuathiri kihisia, linaweza kutuathiri kisaikolojia. Hili swali kwamba watu wananifikiria nini, watu wanawaza nini juu yangu, linaweza kuniathiri hata kiroho pia. Sasa nina uhakika kwamba unatambua ukweli huu katika maisha yako. Lakini hebu tujiulize swali hili kwamba hili swali linatokana na nini hasa? Linatokana na nini hasa? C.S. Lewis, mwanateolojia huyu, anasema, anajibu swali hili, anasema swali hili linatokana na kiburi, linatokana na kujivuna. Unajua, kiburi na majivuno ni maneno ambayo yana uhusiano mkubwa sana, yana uhusiano mkubwa sana. Kiburi ni ile hali ya ndani ya mtu kujiona bora au muhimu kuliko wengine. Mtu mwenye kiburi anaweza kujiona hahitaji ushauri wa mtu, hahitaji msaada wa mtu, hahitaji kurekebishwa na mtu yeyote. Kiburi mara nyingi kinaathiri uwezo, kinaathiri mawazo, kinaathiri tabia ya mtu kwa ujumla. Na kiburi kinamfanya mtu hata awadharau watu wengine wakati mwingine. Majivuno kwa upande wa pili Ni kitendo cha kuonyesha hadharani hiyo hali ya kiburi mtu alionayo. Majivuno ni pale mtu anapojisifia au kujionyesha kwa wengine, aidha kwa maneno au kwa matendo, ili watu waone na watambue ubora wake. Hayo ni majivuno. Majivuno ni jinsi mtu mwenye kiburi anavyojielekeza au anavyojionyesha kwa nje, akitafuta kutambulika, akitafuta kusifiwa na wengine kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na kiburi ndani yake bila kusema lolote lile, lakini majivuno ni pale anapofanya mambo yanayoonyesha kiburi chake hadharani. Hadharani. Kwa hiyo kiburi ni ile hisia au mtazamo wa ndani, wakati majivuno ni njia ya kuonyesha hizo hisia kwa wengine. Hayo ni majivuno. Sasa mwandishi huyu mashuhuri na mwanateolojia C.S. Lewis alifundisha kitu muhimu sana. Akasema kuna dhambi moja ambayo hakuna mtu duniani asiyekuwa nayo. Ni dhambi ambayo kila mtu duniani huchukia sana anapoiona kwa mtu mwingine, anachukia sana. Ni dhambi ambayo watu wachache sana huwa wanajua kwamba wanayo. Watu wanaweza kukubali kwamba labda wana hasira, watu wanaweza kukubali kwamba ni waoga, watu wanaweza kukubali kwamba labda hawawezi kujizuia labda kwenye pombe na kadhalika, lakini si rahisi mtu kukubali kuwa ana dhambi hii. Si rahisi mtu kukubali kwamba ana tabia hii. C.S. Lewis anasema hakuna kosa linalomfanya mtu kuchukiwa zaidi kama hilo. Tukiona mtu ana hiyo tabia, ana hiyo dhambi, tunamchukia zaidi. C.S. Lewis anasema, unajua, kadiri tunavyokuwa na hiyo tabia, tunapokuwa na hiyo dhambi ndani yetu, tunapokuwa nayo zaidi, ndivyo tunavyoichukia kwa wengine zaidi. Anasema kwamba dhambi hii si nyingine, ni kiburi ambayo inaambatana na majivuno. Kwa hiyo Lewis anasema kwamba duniani kote watu wanapambana na dhambi hii, wanapambana na kiburi na majivuno zaidi kuliko na kitu kingine chochote kile, kuliko na kitu kingine chochote. Lewis anazungumza, anasema kiburi na majivuno ni hatari sana, kwa sababu kuna hila mbaya ndani yake, kuna hila mbaya imejificha kwenye hicho kiburi, kuna hila mbaya imejificha kwenye hayo majivuno. Unajua ndugu zangu, kama huamini, kutana na bosi mwenye kiburi au na mwenye majivuno, ndipo utajua ninachosema. Kama huamini, kutana na mke mwenye kiburi au majivuno, ndipo utajua ninachosema. Kutana na mume mwenye kiburi, ndipo utajua ninachosema. Kutana na kiongozi mwenye kiburi, uone jasho itakavyo kutoka. Ndugu zangu wapendwa, kiburi na kujivuna na majivuno ni kama saratani ya kiroho ambayo inaharibu uwezo wetu wa kuwapenda wengine, inaharibu ule uwezo wetu wa kuwapenda wengine kwa dhati, lakini pia inatuzuia sisi kuridhika. Ni saratani mbaya. Na kama saratani ya kiroho sasa, kiburi na majivuno huwa vinakuwa pole pole, huwa vinajitengeneza, vinajijenga pole pole katika maisha ya mtu bila sisi kujua, bila mtu kujua. Lewis anasema kiburi na majivuno ni dhambi mbaya kuliko dhambi nyingine zote. Unajua, ni rahisi sana kuona dhambi hii kwa wengine, lakini si rahisi sana kuona dhambi hii ndani yako. Ni rahisi sana kuona wengine wana kiburi, ni rahisi sana ukapointi wengine wana majivuno, lakini huwezi kuona kama wewe unayo. Lakini wewe kutokuona kwamba unayo haimaanishi kwamba huna. Ni rahisi sana kuwachukia wengine kwa sababu ya dhambi hii, na tukaona labda sisi tuko salama sana, au tukaona hatuwezi kabisa kuathiriwa nayo kwa namna moja au nyingine, lakini si kweli. Unajua, nilikuwa naangalia kamusi ya Webster ile inavyoeleza maana ya kiburi ni nini.
Ile kamusi ya Webster inaeleza maana mbili za kiburi. Inasema maana ya kwanza, kiburi ni ile heshima ya kujihesabia haki, ni kule kujivuna kuwa wewe ni bora na unaweza kufanya vizuri kuliko mtu mwingine yoyote yule. Na maana ya pili inayoelezwa na hii kamusi juu ya kiburi inasema kiburi ni kule kujisifu kupita kiasi na kufikiri kuwa wewe ni bora kuliko watu wengine wote. Hicho ni kiburi. Neno la Kigiriki linalotumika kueleza kiburi ni hubris. Hubris ni neno ambalo lina maana ya hali ya mtu kujiinua, kujiona kuwa ni bora kupita kiasi. Na mara nyingi mtu anafikia hatua hata ya kupuuza wengine, kupuuza au kudharau wengine, kudharau miiko yao na hata kudharau mambo ya kiroho pia, mtu anapokuwa na kiburi. Unajua, kwa mtu mwenye majivuno au mwenye kiburi, ile tu kuwa ana kitu huwa haimpi furaha, bali anapata furaha pale anapoona kuwa ana kitu zaidi ya mwingine, anapoona kuwa amewazidi wengine, kwamba yeye yuko juu ya wengine wote. Hapo ndipo anapopata furaha. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize swali: vipi hali yako? Vipi hali yangu? Fuatana nami katika kipindi kijacho nitakapokuletea mwendelezo wa somo hili. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kutambua hii dhambi ndani yetu. Kila mmoja nitambue ndani yangu, ili niweze kufanya kazi, ili niweze kuifanyia kazi, niweze kutoka kwenye hali hiyo. Bila neema ya Mungu hatuwezi. Tuombe Mungu neema hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ni mara yako ya kwanza, ndugu yangu, natazama video hizi za AMKA ULE kwa mara yako ya kwanza, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya AMKA ULE, ningefurahi sana na nakualika kusubscribe. Bonyeza tu hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uwe wa kwanza kupata na upate notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Lakini pia masomo haya kwa sababu ninaona ni ya muhimu, ninaomba kama unaweza kushare kwa wengine, share kwa wengine wengi inavyowezekana. Angalia watu ulionao kwenye contact zako kwenye simu yako, hebu watumie wote ujumbe huu, utawasaidia. Mungu akutunze.